Tundu hili la simba.
But it was not with Daniel.
Lakini wala Danieli hakujali.
Daniel, he prayed through the name of the Lord.
Danieli aliomba kupitia neno la Mungu.
He prayed in his room, praying to God, and God answered him.
Aliomba katika chumba chake akimuomba Mungu, na Mungu alimjibu,
Because the Lord our God
kwa sababu Bwana Mungu wetu
did not want his servant
hakutaka mtumishi wake
to be like someone who is forsaken.
kuwa kama mtu ambaye ameachwa.
God himself wanted him to be revealed through Daniel.
Bwana mwenyewe alitaka adhihirike kupitia Danieli.
When in the book, we read the book of Daniel 6 verse 16,
Tukisoma kitabu cha Danieli 6 mstari wa 16
it's reminding us that Daniel was put in the lion's den.
inatukumbusha ya kwamba Danieli alitiwa katika tundu la simba,
And when he was put inside, he was not worried of anything.
na hata alipotupiwa humo wala hakuwaza kuhusu lolote.
When we are with God, when we pray to God,
Tukiwa na Mungu, tunapomuomba Mungu,
we shall not be shaken.
wala hatutatikiswa,
We shall not fear anything.
wala hatutahofu chochote, wala hatutaogopa.
We shall not be worried. I got a chance to pass through Serengeti National Park.
Nilipata fursa ya kukatiza mbuga ya Serengeti.
But I was used to see lions via TV.
Nilikuwa nimezoea tu kuwaona simba kupitia televisheni.
But I got an opportunity to see the lioness.
Hapa nilipata fursa ya kuona simba jike,
I said, if this lion can just touch you for a while,
ya kwamba simba huyu akikugusa gusa tu kidogo, basi umekwisha.
you are finished. Some of us even try to close their windows because they are fearing that they are going to be captured by the lion.
Baadhi yetu hata walikuwa wakifunga madirisha ya vioo vya gari.
But this is the person who is taken into the lion's den.
Hapa tuna mtu ambaye anatupiwa katika tundu la simba, na wala sio simba mmoja, walikuwa ni wengi humo, lakini wala hakuhofia.
Not only one. There were many in there. But he was not worried. When we are requesting the presence of the Lord in us
Tunapoomba uwepo wa Mungu ndani yetu kupitia maombi, wala hatutahofia chochote.
through prayers, we shall not be worried. We shall be encouraged that even the Lord is with us
Tutatiwa moyo ya kwamba hata Mungu yu nasi
in the time of troubles, and He will take us and He will save us.
hata katika kipindi cha changamoto, na atatuokoa.
Lest we be reminded in the book of 1 Kings 18.
Hebu tukumbushwe katika kitabu cha Wafalme ya Kwanza,
1 Kings 18 verse 36 up to 38.
Wafalme wa Kwanza 18.
You may see someone here who was talking to God.
Tutaona mtu hapa ambaye anazungumza na Mungu.
This is Elijah who spoke to the Lord.
Huyu ni Eliya anayezungumza na Mungu.
He communicated to the Lord,
Anazungumza na Mungu
and the Lord answered his prayer.
na Mungu akamjibu ombi lake.
Previously, other people were, other prophets were praying to their gods.
Huko kabla manabii wengine walikuwa wakiomba kwa miungu,
But here is Elijah who is praying to God who is living in heaven.
lakini hapa tunaye Eliya ambaye anaomba kwa Mungu wa mbinguni na Mungu akamjibu.
And God answered him. You may read verse 36 up to 38.
Naweza kusoma pale mstari wa 36 mpaka wa 38.
You may read it for them.
Basi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18
Verse 36 up to 38.
mstari wa 36 hadi wa 38, neno la Mungu linasema: mnamo alasiri wakati wa kutoa tambiko, nabii Eliya alikaribia madhabahu akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, waoneshe watu leo hii kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli, na ya kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Unijibu ee Mwenyezi Mungu, unijibu ili watu hawa wajue kuwa Wewe Mwenyezi Mungu ndiwe Mungu, na kwamba umeigeuza mioyo yao wakurudie. Mara Mwenyezi Mungu akashusha moto ukaiteketeza tambiko hiyo ya kuteketezwa, kuni, mawe na vumbi, na kuyakausha maji yote mtaroni.
Thank you very much for that reading. Verse 38 is impressing me.
Mstari wa 18 unanivutia
Then the fire of the Lord fell and consumed
ya kwamba moto wa Mungu ukashuka
the burnt sacrifices and wood, and the wood,
ukaiteketeza ile kafara yote na kuni zote na mawe yote na vumbi
and the stones, and the dust, even water.
na hata maji.
I've never seen fire on water.
Wala sijawahi kuona moto kwenye maji,
But I wonder, fire is consuming water direct.
lakini hapa ninashangazwa na huu moto ambao unateketeza maji moja kwa moja.
It's an unimaginable thing.
Ni kitu ambacho ni cha kufikirika,
It's like a story, but it happened.
ni kama kisa, lakini ndivyo ilivyokuwa.
You may see that when we are connected to the Lord,
Utaona ya kwamba tunapokuwa tumefungamanishwa na Mungu,
God is saving us in areas where in even ourselves we cannot think that is possible.
Mungu atatuokoa katika namna ambayo hata sisi wenyewe tunadhani isingewezekana.
I'm calling everybody here.
Ninakupa wito kila mmoja hapa.
I'm calling even someone who is listening,
Ninatoa wito kwa yule anayesikiliza
that let us call the name of the Lord.
ya kwamba hebu na tuliitie jina la Mungu,
Let us call the Lord.
hebu na tumuite Mungu,
Let us be connected to the Lord
hebu na tufungamanishwe na Mungu kupitia maombi, na kwa haya
through prayers. And by this, we shall be saved by our Lord.
tutaokolewa na Mungu wetu.
Where you feel that is very tough,
Pale unapohisi ya kwamba ni ngumu,
where you feel that is impossible,
pale unapohisi ya kwamba hili haliwezekani,
to God is possible.
Mungu anaweza.
If there is someone here,
Ikiwa kuna mmoja hapa,
if there is someone there who is watching
ikiwa kuna mtu pale anatazama
and is saying that from today I will be choosing to communicate to the Lord.
na anasema ya kwamba kuanzia leo ninachagua kuzungumza na Mungu
As from this moment,
kwa nafasi hii,
that the Lord will be the first.
ya kwamba Mungu atakuwa wa kwanza.
When I wake up in the morning, I will pray to the Lord.
Niamkapo asubuhi nitaomba kwa Mungu,
I will request the presence of the Lord in my life
nitaomba uwepo wa Mungu maishani mwangu, unisaidie katika kila kitu.
to help me in everything. If there is someone here,
Ikiwa kuna mmoja hapa,
his wish, may you stand up
ikiwa kuna mmoja hapa anayetamani hivyo, tafadhali simama ili tuweze kuomba pamoja.
so that we may get the word of prayer. Lest we close our eyes, we get the word of prayer.
Hebu na tufumbe macho tupate ombi.
Our Father in heaven,
Baba yetu uishiye mbinguni, jina lako na litukuzwe.
hallowed be thy name. This evening we come before thee,
Jioni hii tunakuja mbele zako
minding ourselves that we have been running ourselves far from you,
tukijikumbusha kwamba tumekimbia mbali nawe Mungu wetu,
without knowing that you are the answer of everything.
bila kujua na kutambua ya kwamba wewe ni jibu la kila kitu.
We have been fearing people.
Tumekuwa tukiwahofu watu,
We have been fearing a hard life which we have been passing through.
tumekuwa tukihofu maisha magumu tunayopitia,
Make us run away from you.
yakatufanya tukakukimbia Mungu wetu.
Lord, may you help us this evening.
Bwana, na utusaidie jioni hii.
Help us to communicate with you,
Hebu tusaidie tuweze kuzungumza nawe, tuseme nawe,
to talk to you, so that you may help us in our hard life, in our situation that we are facing.
ili uweze kutusaidia katika hali tunazopitia,
Even in relationships we fail.
hata katika mahusiano ambako tunashindwa, ni kwa sababu tuko mbali nawe Mungu wetu.
It's because we are far from you, Lord. Help in our midst of us to help us.
Hebu kaa nasi Mungu na utusaidie.
We have been failing to be good worshippers.
Tumeshindwa kuwa waabudu wazuri,
It's not because, it's because we are far from you.
ni kwa sababu tumekaa mbali nawe.
Through prayers, Lord, may you help us to come before you.
Kupitia maombi, ewe Mungu, hebu tusaidie tukusogelee.
This evening, As we welcome the Sabbath, may you purify us, make us new people.
Jioni hii ya leo tunapoikaribisha Sabato, tafadhali na ututakase. Hebu na utufanye watu wapya.
Lord, may you remind us to be closer to you.
Hebu na utukumbushe kuwa karibu nawe.
Send the Holy Spirit this evening to guide us to live in your way.
Tupe Roho wako Mtakatifu jioni ya leo, atuongoze
Lord, so that you may remember us, you may take us in your eternity when you be coming to save us.
ili upate kutuchukua katika umilele wako utakapokuja kutuokoa.
Lord, we are praying this evening
Tunaomba jioni hii Mungu wetu,
that please remember us in your eternity when you will be taking us from this world to heaven.
tafadhali na utukumbuke katika umilele wako utuchukuapo katika dunia hii.
Lord, we are praying you to guide us in this life
Tunaomba utuongoze maisha haya
so that we may be saved.
ili tuweze kuokolewa.
We are requesting the Holy Ghost to be among us,
Tunaomba Roho wako Mtakatifu akae nasi, atufundishe jinsi ya kukusogelea Mungu wetu.
to teach us how to come before thee. Lord, may you bless us this evening.
Bwana, na utubariki jioni ya leo.
Bless even someone who is watching.
Mbariki hata yule anayetazama.
He has taken his time.
Amechukua muda wake, ametumia fedha zake, ametumia hata kifurushi chake
He has taken his money. He has consumed his bundle for the sake of looking or listening your word this evening.
kwa ajili tu ya kusikia neno lako jioni ya leo.
Lord, may you bless him.
Bwana, na umbariki.
We are praying this evening
Tunaomba jioni hii ya leo
that you lead us throughout this Sabbath.
ya kwamba utuongoze katika sabato ya leo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
May the Lord bless you.
Bwana na awabariki.